Sisi kwa upande wetu, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba basi taarifa ya hukumu ile iliyotolewa jana inafika kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tayari tumekwisha fanya hivyo. Tumemwandikia barua Mheshimiwa Spika jana mapema tu jana jioni baada ya tu ya mapema baada ya hukumu ile, na tumeituma kwa barua pepe rasmi inayotumika na Bunge kupitia katibu wa Bunge kumwelezea hukumu ile na kumtaka sasa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza barua ya Chadema ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2022 kwa mujibu wa ibara ya 71 ibara ndogo 1 kifungu F ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyokuwa imeshauriwa na chama. Kwa tumeshamwandikia barua yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju PARL kwa maana kifupi cha Parliament, PARL mkwaju 33 mkwaju 38 ya tarehe 22 Juni 2022 iliyosainiwa na Katibu Mkuu Mheshimiwa John John Mnyika na nakala kupelekewa msajili wa vyama vya siasa kwa taarifa na mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa taarifa. Sisi tumeshatimiza wajibu. Sasa hayo mengine yote nafikiri ukiniuliza mimi sasa, mimi sidhani kama nitakuwa nina majawabu, si ndio? Sidhani kama nitakuwa na majawabu. Sisi tumeshatimiza wajibu wetu huo, kwa sababu barua yetu ya tarehe hiyo niliyoitaja 12 Mei iliyokuwa imebeba kichwa maamuzi ya Baraza Kuu juu ya rufaa za waliokuwa wanachama 19 wa Chadema, tulimtaka Mheshimiwa Spika kutekeleza kifungu hicho cha katiba cha kutambua kwamba ili mtu awe na hadhi ya ubunge lazima ametokana na chama cha siasa, na anapopoteza wanachama wake anakuwa kimsingi amepoteza na ubunge wake. Kwa tulimtaka atekeleze hivyo, na yeye akaeleza kwamba kuna jambo mahakamani na nini. Kwa na sisi sasa tumemkumbushia, tumemrudishia kwamba bane, lile jambo letu mahakamani basi limemaliza na limemaliza kwa utaratibu. Kwa hiyo pamoja na barua hii tumeambatanisha pia na hukumu ile husika kwa spika kwa ajili ya utekelezaji wake. Kuhusu hili la maazimio ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, hili tunaomba mtupe muda, kwa sababu na sisi kama chama tunapaswa kukaa. Wenzetu walikaa ndio wakasema, na sisi tunaomba tukae ndio tuseme, isije ikawa sasa ni kudandadanda sasa. Wamekaa kwa heshima zote wakajadiliana wakasema, na sisi tunaomba waandishi wa habari na tunaomba pia na wanachama wetu kote walipo waendelee kukiamini chama chao na waendelee kutupa hicho kibali cha utulivu katika kujadili, kuchambua na kuyazungumzia mambo haya, kwa sababu sio mageni. Nafikiri tunaelewana kwamba sio mageni, ni jambo la mchakato, si ndio? Kwa lipo na nafikiri wote tunaelewa. Imekuwa kwa michakato inayotuhusisha pande zote mbili na imekuwa na michakato ya kila mmoja kwa upande wake. Kwa hiyo tunaomba wanachama wetu waendelee kutupa imani hiyo na tuweze kupata utulivu wa kuendelea kuyachambua, kuyajadili na kuyasemea masuala haya. Kwa hiyo tutayasemea tu, tutayasemea. Ni masuala ya kisiasa, ni masuala yenye mustakabali mpana wa kitaifa, lakini ndio masuala ambayo yanakidhi ya mahitaji ya Watanzania, kwa hatuwezi kuacha kuyasemea, na tunayo tayari. Hili la pili hili sasa, waandishi mnataka tuseme nini? Si wote tulikuwa mahakamani jamani, Sasa si mmeyasikia? Sasa sisi tuseme nini tena?